Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu kuhusu ndoa, na leo hii nitazungumzia kuhusu haki zinazompasa mume kumtekelezea mke wake katika ndoa. Dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza kuhiji hija yake ya mwisho katika maisha yake, yani hijjatul widai, aliwahutubia Waislamu. Miongoni mwa nasaha alizowapa Waislamu siku hiyo, alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi: fattaqullaha fi nnisai fa innakum akhadtumuhunna biamanati llahi wastahlaltum furujahunna bikalimati llah. Akhrajahu Ibn Majah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yani mcheni Mwenyezi Mungu juu ya wake zenyu, kwani hakika nyinyi mumewaoa na ni amana ya Mwenyezi Mungu, na mumezihalalisha tupu zao kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hadithi hii dada zangu katika iman imetolewa na Ibn Majah. Dada zangu katika iman, tukiyazingatia maneno hayo utaona hatari kubwa inayowakabili waume wanaoishi na wake zao watakavyo wao bila kujali na kuzingatia mafunzo haya. Dada zangu katika imani, ni juu ya kila mume kujihadhari au kujitahadhari kutokana na jinsi ya anavyoishi na mke wake. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kuhusu ahadi wanayochukua wanawake kwa kukubali kuolewa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, Suratu Nisa aya ya 21, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, nao wanawake wamepokea kwenu ahadi nzito, yani ahadi thabiti. Dada zangu katika imani, ahadi wanayochukua wanawake wakati wa kuolewa ni nzito sana, kwa mujibu wa waliomo au yaliyomo katika aya hii. Ni nzito kwa sababu wamekubali kuolewa na kuishi na mume na kuwaacha wapendwa wao ambao ni wazazi wao. Kwa hivyo wewe mume ujue kwamba ni lazima uishi naye vizuri kwa kumlea, kumtunza na kumstarehesha. Dada zangu katika imani, mke ana haki zake kwa mume kama ambavyo pia mume ana haki zake kwa mke wake. Haki hizo ni lazima kila mmoja amtekelezee mwenzake kulingana na sheria ya Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran, Suratul Baqara aya ya 228, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf walirrijali alayhinna darajatun wallahu azizun hakim. Nao wanawake wanayo haki kwa sheria kufanyiwa na waume zao kama ile haki iliyo juu yao kuwafanyia waume zao, na waume wana daraja zaidi kuliko wao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu zaidi na mwenye hekima. Dada zangu katika iman, Quran imembebesha mume majukumu yote ya kumwangalia mke na watoto kwa kuwalea vizuri, kuwatunza, kuwaongoza upande wa dini yao, pamoja na kuwapa mahitaji yao yote ya kimaisha na kiimani. Zifuatazo dada zangu katika imani, haki zinazopaswa kutekelezwa na mume kwa mke wake. Kwanza kabisa, haki ya kwanza ni kumpa mahari yake. Dada zangu katika imani, sheria ya Kiislamu imemlazimisha mume kumpa mwanamke mahari yake akitaka kufanya nini? Akitaka Kumuoa. Na ni nini mahari, dada zangu katika imani? Mahari ni zawadi kwa mwanamke. Mahari ni njia ya kuonyesha shukrani kwa yeye mwanamke kukubali kuolewa. Mahari ni kuijenga hadhi ya mwanamke na kuinua heshima yake kwa wanawake wenzake. Kadhalika, mahari ni ishara tosha ya kuonyesha upendo wa mwanamume kwa mwanamke. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratu Nisa aya ya 4, wa atu nisaa sadaqatihinna nahla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an maria, na wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni zawadi aliyowapa Mungu, wakiwapa kwa radhi ya nafsi zao kitu katika hayo mahari, basi kuleni kwa furaha na kunufaika. Dada zangu katika imani, mahari ni ya mwanamke anayeolewa, si ya wazazi wake. Akipewa mahari yake ni yake, ameruhusiwa kufanya apendavyo. Ana uhuru kamili ya kuitumia mahari aliyopewa. Aweza kutoa sehemu ya mahari yake akawapa wazazi wake, ndugu zake na hata mume aliyempa mahari hayo. Dada zangu katika imani, tuangalie mahari aliyowapa Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya wake zake. Kwa mfano, Jaweria radhiallahu anha, Aisha radhiallahu anha na Zainab binti Jahash radhiallahu anha na Zainab binti Khuzaima na Ramla radhiallahu anha na Maimuna radhiallahu anha. Wote hawa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam mahari yao ilikuwa ni dirham 400 kama mahari ya kila mmoja wao. Kadhalika tukiangalia Khadija binti Khuwailid radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam mahari yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa ngamia wachanga 20 kama mahari yake. Na tukiangalia Hindu radhiallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa baadhi ya vyombo vyake vya nyumbani, yani furnitures, kama mahari yake. Tukiangalia Safia bint Huyai radhiallahu anha, mke wa Mtume, mahari yake ilikuwa ni yeye kuachwa huru baada ya kushikwa mateka katika vita vya Khaibar. Na tukiangalia kadhalika Maria mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maria Alqibtiya radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumpa mahari yoyote, sababu aliletewa kama zawadi na mfalme wa nani? Wa Misri. Dada zangu katika imani, itokeapo kuachana, mume hafai kumdai mke wake amrudishie mahari aliyompa. Mahari hayarudishwi ila ikiwa mke atadai kuachwa na mume akatumia fursa hiyo kudai arudishiwe mahari hiyo aliyofanya nini, aliyompa huyo mke. Ndiposa anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratu Nisa aya ya 20, wa in aradtum istibdala makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina, na kama mkitaka kubadilisha mke mahari pa mke na hali mmoja wao mumempa mrundo wa mali, basi msichukue chochote. Je, mnachukua kwa dhulma na kwa hivyo ni hatia iliyo wazi kabisa. Dada zangu katika imani, hiyo ndo haki ya kwanza ya mke inayompasa mume kumtekelezea mke wake. Na haki ya pili, dada zangu katika imani, ni kumpa nyumba ya kuishi. Dada zangu katika imani, katika haki za mke kwa mume ni mume kumtayarishia nyumba ya kuishi, iwe ni nyumba yake mume au ya kwao au nyumbani au ni ya kukodisha. Nyumba ya kumweka mke italingana na mapato ya mume ikiwa ni ya kukodisha. Kama ni mume maskini, basi nyumba kadhalika pia itakuwa ya kimaskini, na kama ni mume tajiri, basi nyumba iwe ya kitajiri. Asikalifishwe mume kwa njia yoyote ile kukodisha nyumba ya pesa nyingi na hali mapato yake ni nini? Ni ndogo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara, La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi yoyote ila yale yaliyo sawa na uwezo wake. Haki ya tatu, dada zangu katika imani, ya mume yampasa mume kumtekelezea mke wake ni kuishi naye kwa wema. Dada zangu katika imani, mume amehusiwa na sheria aishi na mke wake kwa wema, na kuishi kwa wema ni mume kumlea vizuri mke wake kwa mapenzi na huruma na hisan, huku akimtekelezea haki zake zote bila kumtesa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratu Nisa aya ya 19, waashiruhunna bilma'ruf, na kaeni nao hawa wanawake kwa wema. Dada zangu katika imani, hili ni agizo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Hataki ujeuri na kiburi cha wanaume wanapoishi na wake zao. Wanawake kwa kawaida ni wanyonge mbele ya waume zao, wasidhulumiwe na wanaume kwa njia yoyote ile. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mtetezi wa wanyonge wote duniani, akiwemo nani? Akiwemo wanawake au wakiwemo wanawake wote. Na wanaume wakitaka salama yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sharti wajihadhari kuwatesa wanawake kwa kuwadhulumu kwa njia yoyote ile. Dada zangu katika iman, haki ya nne ni kumpa chakula. Dada zangu katika iman, haki hii pia ni kama vile ile haki ya kumtayarishia nyumba. Mume atampa chakula mke wake kulingana na kiasi cha mapato yake, asikalifishwe kununua chakula kwa namna asiyokuwa na uwezo nayo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 233, wa 'ala al-mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, na ni juu ya baba yani mume, chakula cha watoto na mama yao na nguo zao kwa sharia. Dada zangu katika imani, mume kumpa mke wake jambo hili, au mume kumpa mke wake jambo hili, yani kumlisha chakula, jambo hili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada kubwa sana. Mume kumpa mke wake au kumlisha mke wake chakula na watoto wake, jambo hili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada, malipo yake ni makubwa na ni jambo linalomfurahisha sana Allah subhanahu wa ta'ala. Limechukuliwa kama sadaka kubwa zaidi anayetoa Muislamu miongoni mwa sadaka zingine zote. Sahaba Saad bin Abi Waqas radhiallahu anhu amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fa innaka lan tunfiqu nafaqatun tabtaghi biha wajha Allahi illa ujirta biha hatta ma taj'alu fi fiyin mraatik, muttafiqun alayhi. Yani amesema huyu sahaba Saad bin Abi Waqas anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na hakika wewe hutoi sadaka yoyote kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ila utalipwa ujra mzuri mpaka chakula unacholisha nani? Mke wako. Na haki ya tano, dada zangu katika imani, kumnunulia nguo. Dada zangu katika imani, jambo muhimu la kuzingatiwa hapa ni mume amnunulie mke wake nguo panapokuwa na haja ya kumnunulia bila kufanya ununuzi wa israf na ufujaji wa pesa. Hilo halina maskini wala tajiri. Israf ni haram kwa Waislamu wa tabaka zote. Sahaba Muawiya bin Haidar radhiallahu anhu amesema, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma akhafu zawjati ahadina alayhi? Qala an tut'imaha idha tu'imta wa taksuha idha iktasaita. Yani alimuuliza huyu sahaba, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Allah, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni kumlisha chakula ukila na kumvisha nguo ukivaa.